Kwa maana mamako sio malaya, asingeachika, angekuwa mpaka sasa na baba yako. Ndio maana mama yako akaachika. Njoo nikuoneshe jinsi gani malaya anavyoishi mjini. Wewe umekwenda kujesha
Ushoga wetu umejaa mapenzi, tunapendana kweli kweli, tunapelekana shughulini, tunavaa sare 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 mishono. Ushoga wetu umejaa mapenzi, tunapendana kweli kweli, tunapelekana shughulini, tunavaa sare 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 mishono. Wasotupenda wataongea mengi, leo tunawakata vidomodomo. Udugu wetu wa siku nyingi, hatujali maneno maneno. Ushoga wetu umejaa mapenzi, tunapendana kweli kweli, tunapelekana shughulini, tunavaa sare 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 mishono. Ushoga wetu.
Malaya wewe, malaya mkubwa, msenge wewe, uliokosa radhi ya babako, mwizi mkubwa, ulimwibia kakako pesa. Wewe ulimwibia pesa? Wewe ulimwibia pesa? Wewe ulimwibia pesa kaka yako? Hapo alipokuja hapa tulimwibia pesa eh. Tulimwibia pesa kaka yako mwezi wa Ramadhani. Mwizi wewe. Sokwa na suruale, mwizi wa suruale. Mwanzo rudisha suruale zangu nilizokupa. Rudisha suruale zangu nilizokupa. Maana suruale nilikunulia mimi kupika manzo. Wewe mwenyewe kupika kwenyewe hujui. Visufuria vyenyewe vya kupika hauna, maana hujui kupika. Visufuria hujui, maana unajua hujui kupika. Nakwambia siku ukipata mume, ukiolewa swaibangu, natembea uchi. Hii. Na mimi nakuhakikishia wallahi bila ipala, nataka unionyeshe mume umeolewa, natembea uchi Qatar ukiolewa. Hautolewa mpaka kufa kwako wewe. Yaani wewe utatomba mpaka utakuja na baba yako. Mwisho utakuja na baba yako. Hakuna mwanaume ambaye atakuoa wewe. Alafu ameongelea bwanangu, bwanangu ameongelea, ulikuwa mtaka. Wamtaka. Bwanangu ana ubaya gani? Bwanangu alikusaidia na mangapi? Bwanangu alikusiri na mangapi? Bwanangu alikusiri mangapi? Kwa mume gani? Huyo huyo ambaye hanilishi, hanivipi, lakini chati niko nacho. Watu wananijua kuwa nina mume. Wewe ambaye hauna hata mume mbona? Wataka ndoa. Nakwambia ndoa utisikia kama hivi shoga yangu. Hautolewa. Hautolewa hata siku moja. Hautolewa. Utatomba, utatomba, utatomba. Utatomba mpaka uje kutomba, uvie. Utatomba mpaka uishe kutomba. Wewe sio mwanamke kweli wewe. Wakupeana mikundu Katari. Malaya wewe. Malaya mkubwa. Msenge wewe. Uliokosa radhi ya babako.
kwa mume yupi alotembea Doha nzima yule akatomba tomba accommodation yetu, antomba tomba watu. Ati sasa hivi haja kuona mimi, akona mimi utanishisha na mume wako. Mume wako mwenyewe hana kazi, maskini abaki kubadilisha kumaliza godoro tu. Wewe wasema mimi umenisaidia ninapata kazi, mume wako hata umsaidia akapata kazi, maskini kazi yake kuvaa buti na kwenda pale nani metro akichukua video akirudi, maskini kazi hapati. Mume ankuwa yuauza mabuibui, mara mume yuauza viatu, mara mume atangaza na visa kwa vizazi ipi mwenyewe ajisaidia akapata kazi ya usia wengine hajawatese huko. Ama mimi ndio kwa sababu nyota yangu ya ng'aa ninakuja ninakaa mwezi nishapata kazi ndio inayokutatiza kichwa eh? Sasa kama wewe umenitafutilia hii kazi, nataka nikuoneshe kuwa unanitafutilia kazi, mshahara napata na pia kukupiga nitakupiga. Anjo.
Jina la nani malaya wewe wakatari? Jina la nani shoga?
Malaya kwa mama yako ndio maana ukapatikana. Angekuwa mama mamako sio malaya, asingeachika, angekuwa mpaka sasa na baba yako. Ndio maana mama yako akaachika. Njoo nikuoneshe jinsi gani malaya anavyoishi mjini. Wewe umekwenda kujesha na mahari ya 10,000 na kusumbua watu kwa una ndoa wewe. Kwa ndoa ipi? Mume mwenyewe akahela ya kukulisha kwa ndani huwezi, uenda kuchukua pesa kazi kanini ngoza kula chanya kwa madamu wako huko. Wewe si waambie watu kwanza wafanya kazi gani?
Ni kideso kama kizee. Si uambie mimi nafanya kazi ya ndani shagala wewe. Mimi si shagala. Mume wako hata bei ya kitunguu haijui, uenda kutua vyakula vya ndani waje kuvileta nyumbani ndio wala. Mbona uongei? Pia nina kifua jamani eh? Kuna mengi na kustiri nayo, usione kama sina mengi ya kukuongea. Yaweza kuwa na kupunguzia tu uhasama. Na mimi mpaka kuondoka kwako kuna makembo umewaweka, ndio maana nikaondoka. Sijaondoka kwa sababu kwa umenishinda kukaa na wewe. Mada ya ulotongo wewe mpaka kila mahali Doha nzima inakujua wewe, hata kujifanya kwa mimi nilikupeleka hoteli. Sijui una wazimu. Hasa hizo mimba nikizimwaga ulikuwa nazo, mbona umwambiwa hilo alomwaga mimba na ndoa akashika mshinda kwa mwezi mmoja tu. Wewe wanishangaa mimi na huyo hilo unayetembea naye mshangazi mwenzio ana mimba tena alizozimwaga, mbona washangaa kwangu? Namsubiri, namsubiri. Hana cha kunitishia nacho.
Nini? Kwa sababu huyo
Yuaona mamangu hataki hivi.
achana naye, nakwambia na mimi nakupigia simu kitambo, nakwambia acha.
No, niteneke.
Mweke kwa charge Dida.
No, si charge, nataka niweke wifi nimpigie mama hapa.
Ah, okay.
Yeye hata asiwaze. Asiwaze kabisa.
Ikiwa nyinyi mmetendeana ubaya ama mmetendeana jambo la makosa, wewe unajua hauko kwenye makosa, mtu anakuhukumu kwenye makosa, ama umefanya makosa akajua umefanya makosa, nyamaza. Ya nini ulimwengu mzima kuwasikia nyinyi mkitukanana?
Mm.
Ulimwengu
Eh, Chimami nyama, usisikize live za kule.
mabaya. Manake nyinyi mnasomeka vibaya kwa sababu mnawapa waja faida ya kuongea ambao haiwahusu kitu wala maguu.
Mm. Mkweli.
Kule mlikokuweko kwa mazuri na sahii kwa mabaya. Kaeni muwe mnatafuta amani na upendo.
Hello.
Kwani kuwajulisha ulimwengu vile mlivyoudhiana na mkitukanana na pana ni faida,
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, niambie
Beka
bali ni kumkasirisha Mwenyezi Mungu,
please, mwambie Beka, mwambie mke wake anyamaze huko wallahi. This is too much.
ni kumkasirisha Mwenyezi Mungu.
Mwambie Beka amwambie mke wake anyamaze. This is too much.
Maanake kuna mtu uwafanya jambo akawa ametendewa makosa ama wewe umetenda makosa, ukinyamaza utapata kosa gani?
Please, mpigie Beka umwambie amwambie mke wake anyamaze.
Hebu mama nikuulize mara ngoja ma, ngoja ma.
This is too much wallahi.
Huyu mwanamke alikupigia simu mara ya kwanza alikwambia nini? Hata mpaka mimi nilivyokujibu nilikujibu nini? Kumaanisha mimi nilikuwa nishaamua kukaa kimya kitambo.
Wewe uliniambia tu mama, madamu yeye ndo alileta maneno.
Simoni. Kimami.
Sikiza mwanangu, wewe umesema madamu yeye alileta maneno, basi mama kaa na yeye kuleta maneno, maana mimi situleta kesi kutuliza.
Halo, mama subiri kidogo tu maana nakupigia sasa hivi kidogo mama nakupigia.
Mimi niko kwenye live nataka maneno.
Mpigie wewe shemeji yako. Yes, wa kuheshimu, wa kupenda, wa kujua wewe ni shemeji yake. Sasa mpigie shemeji yako muulize tatizo ni nini. Kwa sababu yeye kisa cha kuingia live na kuongea vitu ambavyo sivyo, kutaka kutafuta sifa na TikTok ili aonekane yeye ana mdomo sana anajua kuongea ya watu ya kwake ameweka chini, kaa uongee na yeye, sio mimi. Salim maana sababu ameingia kuanzia asubuhi kwa sababu jana amenipigia simu amenitafuta. Chemi, nasikia umeniongelea vibaya, umeingia kwenye live ya watu fulani, umeniongea. Nikamwambia wewe una wazimu. Nilichomjimuuliza nilimwambia wewe una wazimu kwa sababu mimi najua sijakutaja mahali. Na live yenyewe video pia ninao, naambia basi waambie waliokuambia hiyo story ni kina nani, sio mimi. Ushanielewa? Mpaka ikabidi niingie nifanye live, nifanye video, nikamwambia jamani, mwenye live ile nilokuwa jana kwake anitumie. Ndio kidogo nimuoneshe kuwa mimi sio mgomvi wako. Yeye asema mimi namtaka Bakari, si mimi ninakaa pale kwa Sabrina miaka nini siku ngapi mimi? Salim. Wewe ukija pale ulikuwa tuishi vipi? Mimi nakuongesha kama wewe ndugu yake bwanake Swabrina. Mimi nilivyokuwa naenda pale kwa Swabrina nilikuwa naenda vipi? Nilikuwa naishi na Swabrina vipi?
Nasikia sauti ya Kimani hapo na wewe uko hapo.
Usishangae, nataka uongee na huyo Swabrina, mwambie anachokitaka kwa amezoea kufanya na wengine, sio mimi. Mimi nimeenda kukaa kwake, nimekaa na Wema, nimeondoka mpaka na Wema. Hakuna mtu yojua mimi nimeondoka kwa Swabrina lini. Isiwe sahi kila mtu ashapata maisha yake, hasa ndo ankuwa yeye anataka kujifanya kifua, anataka kuharibia watu kazi, anataka kuharibia watu vile anavyoishi. Oh, Chimami hana marafiki, Chimami sijui hana nini, anataka nione marafiki wanisaidie nani? Mimi mpaka sasa sina marafiki, naomba kwa nani? Cha msingi na cha sekondari. Salim, mimi nakuheshimu. Kusema la ukweli mimi nakuongelesha hivi lakini na roho ya nyuma, mimi nakuheshimu. Sijawahi kupiga simu kwa kupiga mdomo hivi, najua haipendezi. Nakuheshimu sana, lakini naomba uongee na ndugu yako kama hajui kumkanya mke wake, kama yeye ameolewa, hajaoa.
Mzito kuliko maji. Kama ndugu yako yeye hajaoa ameolewa, mwambie anifuate na tutaoneshana. Na itabidi kwamba ukimuua nyani usimwangalie usoni.
Mwangalie kwa.
Itabidi mimi namuua nyani siangalie usoni. Nakumbuka ulitabiri, ulisema, lakini mimi kwenda kukaa na mke wa ndugu yako mimi nilikuwa sina roho mbaya na yeye. Wewe umekaa pale, ulikuwa waje wapata watu wacheka. Hakuna hata siku moja atakwambia Sabrina amenifanya hivi, wala amesema hivi. Ukija pale wapata watu wanakaa, wanakula, wanaondoka. Hakuna nilichokuwa namuongelea baya. Mamangu mwenyewe shahidi yuko kwenye live hapa amenipigia simu. Kuna wakati tulitana mbio akaenda kupa. Yaani yeye raha yake ni unga. Akikosea mtu, hajui kumfuata mtu, huenda kutafuta mtu mwingine kujifanya yeye kwa malaika, hajui kukosea mtu. Alienda akamfuata mamangu akampa maneno mamangu aliponipigia simu nikamwambia mama, madamu yeye ameongea na yeye ndo amekosewa, basi ikae izoeleke hivyo yaishe. Yeye anataka kuonesha yeye kwa na mume peke yake mwenye kuoa dunia nzima yeye.
Nakiacha nyumbani.
Yeye ndo aliolewa peke yake ndo mwenye mume, si ndio?
Kumbe la siku.
Doha nzima watu hawana waume huku. Mume wake ndo mwenye kupendwa sana, mwenye maisha sana. Mtafute, ongea naye. Mwambie asiniletee mimi ushoga. Yona bei wanitisha. Utatisha watoto uliowatambisha, sio mimi. Yeye amekaa bena, anika suruali. Sijui nafanya nini, sijui napita na sidiria. Mimi nimeongea nini lake baya?
Basi sasa zungumza na shetani ukozi live sasa na wewe pia kozi. Mami sija kuzungumzisha sasa kwamba ukozi hapo.
Mama kunizungumzisha mimi si mara ya kwanza. Wangu mimi namjua mimi. Maskini Sharifa anataka location. Sijamtumia location. Usizime Dida. Dida, wampiga Beka kazi gani? Mimi nimempigia simu zangu ngapi Beka hashiki? Kwa mume wake ndo ameshika simu. Wampiga Beka kazi gani? Yeye mpeka kichamba mimi hapia asiulizwe, lakini akiongea mtu mwingine ndo ajifanyia ndo mwenye kujua.
Namwambia jamaa nalisikia nataka kumaliza lani, namwambia toka huko.
Lakini mtu akianza ngoja malize. Ungejua venye avumilia.
Hakuna kitu.
Ungejua venye avumilia. Huyo hanilazi huyo. Yavumilia sana. Ngoja malize tu خلاص.
Lakini pia yake angetulia mama yake kuja sasa tena mama yake pia.
Ah, bode nani? Ayusha mimi naanza kupakitiza sabuni tangu lini?
Tamu sana.
Mimi ushanizika nikimwagia hata stick za mafumbo, ushaniona? Ushaniona mimi nikiingia simu kimwangalia yule mwanamke?
Kama mmoja uliona yake yake. Kuna mtu mwingine ambaye waona.
Amezidi, amezidi.